Habari za leo tena msikilizaji, mimi ni yule yule Bwana Nasor Mansur Nasor, mkurugenzi huduma za wanachama kutokea taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani, na tupo kwenye mwendelezo wa masomo yetu ya usalama barabarani. Jana tulikuwa tunazungumzia swala la ulimbukeni na kutokuwa na utamaduni wa usalama barabarani, na leo tutaendelea kwamba viashiria vipi vitakavyokujulisha kwamba wewe huna utamaduni wa usalama barabarani au sisi hatuna utamaduni wa usalama barabarani. Kwa hiyo twende pamoja na makala hii kwa kusikiliza hivyo, tunasema hivyo ambavyo viashiria vitakavyokufanya wewe uelewe kwa nini huna utamaduni wa usalama barabarani. Kwa kwanza kabisa, kwenye gari ukiangalia huna vifaa vya dharura kama vile jeki, kizima moto, reflector, triangle, lakini pia na tairi spare, spana. Lakini hapo bado na wewe utakuwa hustuki wala kujali licha ya kuwa hivyo vitu huna. Kwa hiyo hapo ujielewe kabisa ndugu yangu kwamba wewe huna utamaduni wa usalama barabarani. Lakini unaweza kuona kuna kipuri kwenye gari lako ni kibovu, lakini pia hutengenezi. Unasema unavuta vuta muda tu utarekebisha mbele au siku za usoni. Kwa hiyo hapo ndugu yangu elewa kwamba utamaduni wa usalama barabarani tayari unakuwa hupo nao. Lakini unaweza kukuta bodi ya gari yako limebonyea au limegongwa, lakini wala hujali wala hurekebishi, wewe unaendelea tu. Lakini unaweza kukuta taa ya kwenye gari yako moja haiwaki, lakini wala hurekebishi. Tukija kwenye swala la tairi, tairi zako hazina upepo, upepo umepungua, wala hujali, wewe unatembea tu na gari lako hilo bila hata kupima upepo. Lakini unajikuta unaanza safari tena safari ndefu kabisa, lakini wala kukagua gari lako kama oili ipo ama maji ama vitu vingine kama utaratibu wa ukaguzi wa gari unavyotaka huna, ndugu yangu. Ukija kwenye dashboard yako inatoa ishara kabisa, lakini hujali au hutaki kufahamu kwamba ishara hiyo inamaanisha nini. Ili mradi gari linasogea ama linatembea, basi wewe unaona ni sawa tu. Kwa hiyo hapo napo ndugu yangu jua kwamba utamaduni wa usalama barabarani umekupita kushoto. Kuna vitu unataka ulazimishwe na askari ndio unavyo uwe navyo. Mfano bima, mfano stika ya wiki ya usalama barabarani, mpaka ulazimishwe na askari ndio wewe unakwenda kukata. Lakini wakati mwingine taa zako zimefifia, hazioni vizuri, nawe wala hujali jambo hilo. Ukiwa barabarani huko wewe una overtake tu magari mawili matatu, una overtake kwenye kona bila kuchukua tahadhari, lakini bila kujua kwamba nini kinakuja mbele yako. Lakini unapoendesha gari lako mara nyingi na wewe unakuwa hufungi mkanda. Jua hapo utamaduni ndugu yangu wa usalama barabarani umekupita kushoto. Lakini unaendesha gari huku ukiwa umetoka kunywa pombe. Unalazimisha walio kwenye upande wao wa njia wakupishe ili wewe uovertake na uwapite hao wenzio. Lakini jambo jingine kwa ndugu zetu wa polisi, kama wewe ni polisi au mwanajeshi, basi hujali kabisa kurekebisha gari lako, maana kama kawaida tunavyosema hakuna atakayekukamata. Taa mbovu, indicator inawaka moja, unapita wrong side, hujali, gari lako halina bima. Kwa hiyo hapo ndugu yangu, hata kama wewe ni mpiganaji, basi pia utakuwa huna utamaduni wa usalama barabarani. Lakini kwa wale ndugu zetu ambao wanajuana na wakubwa fulani huko polisi au serikalini, basi yeye utakuta muda wote anadharau kila mtu, haheshimu sheria wala kanuni za usalama barabarani. Lakini unaweza kukuta unaendesha gari hujali kucheki, hata kama kuna maji ama oili kwenye gari lako. Lakini tukifika kwenye maeneo ya zebra tunasimama tu kwa sababu labda tunaona kuna askari mbele yetu, lakini tofauti na hapo wewe huheshimu alama yoyote, huheshimu zebra, wewe unapita tu. Lakini kwenye mataa napo ni hivyo hivyo, kwamba wewe utasimama kwa kuwa umeona mbele kuna askari, lakini tofauti na hapo basi hata taa ikikuzuia Wewe unapita tu. Lakini pia jiulize, tunapokuwa kwenye main road huko tunakwenda safari zetu njia nzima, wewe kazi yako kuuliza askari walipo na tochi. Hapo tayari ndugu yangu, elewa wewe huna utamaduni wa usalama barabarani. Lakini la mwisho, huna simire barabarani, wewe ni mtu wa pupa, papara, lakini binafsi unajali kufika wewe tu na usalama wako, lakini kujali usalama wa watu wengine hilo kwako sio sawa. Kwa hiyo kwa hayo ambayo nimeeleza, ukisha kujiona unayo hayo ndugu yangu, basi na wewe jua kwamba ni mmojawapo wa watu ambao hawana utamaduni wa usalama barabarani. Asante sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena wakati mwingine.